Chakula.
Chakula gani unapenda hasa?
Bana, mimi ninapenda wali wa samaki.
Okay. Ndio chakula chako sana.
Ya ndo wana napenda sana, lakini pia mambo ugali, kitimoto, kwa hiyo ya najua kwa sababu napika wenyewe, kwa hiyo najua kupika.
Wali samaki. Mm. Mm. Na unajua kuvipika? Okay. Mm. Sawa sawa.
Kupika.
Matarajio yapo ya mtu kukupikia?
Matarajio yapo, lakini sio kwa sasa.
Kwa sasa nini kipo mbele yako kikubwa sana?
Kwa sasa kipo kwa habari ya huduma, na pia nina focus sana na mambo ya Mungu kwa sababu nimeamua kurudi serious kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa bado kuna safari kubwa sana, kuna hatua kubwa inabidi tupige.
Mm.
Kwa hiyo lazima niweke juhudi, lazima niweke jitihada, hichi kitu ambacho ninakifanya kiweze sio tu kufika Tanzania, iwe Afrika na duniani kote.
Mm. Mhm. Ndio. Oh yeah.
Kwa hiyo hauwezi kufika huko kama hutoweka juhudi au huta focus katika kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu.
Ah. Mm-mm. Ndio.
Yes.
Masikioni umeweka nini? Nini unasikiza nini?
Kwa sasa sisikizi kitu kwa sababu
Nilikuwa nawaza kwa sababu tupo kwenye interview. Yaani kwa hiyo kimebaki sikioni.
kuna kitu nilikuwa ninasikiza wakati ninakuja, kwa hiyo wakati nakuja, kwa hiyo nikasahau, ila nimezima.
Unajua.
Mtu au anasikiliza kitu anachojua.
Hebu angalia huko. Unaona hii?
Hapana, hata nikitoa hapo utakuwa shahidi, sisikilizi chochote.
Usije ukawa unaturekodi.
Hapana, sisikilizi chochote, tunaweza Yes.
Fanya tu awe na amani, kitoe tu.
Hebu ngoja
Awe na amani.
nikitoe.
Tusimharibie starehe yake. Inawezekana ni sehemu ya starehe. Wewe mtoe.
Okay.
Akose confidence. Unajua hivi vinaleta vitu akitoe. Sawa.
Joseph, kuna watu sasa hivi wanasema katika eneo la kiwanda cha gospel kimeingiliwa na vitu vya ushawishi mwingi sana, ule wa giza.
Naam. Ndio.
Watu wanachanja chale ili wapige hatua, watu wanapiga matunguli ili mwenzie asifanikiwe ili yeye afanikiwe.
Naam. Yes.
Je, unaamini katika lipi?
Unajua lisemwalo lipo na hamna mtu ambaye anazungumza kitu ambacho hakipo.
Okay. Mm.
Na maana vitu hivi ukiona vinazungumzwa ujue vinafanyika.
Mm. Okay.
Unajua pia watu, unajua ambaye tuseme anayeinua ni Mungu au anayebariki au anayefanya mtu aonekane au ashine ni Mungu. Lakini mtu mwingine sasa kwa sababu ile ya kukosa uvumilivu wa kumsubiri Mungu au kujua kwamba ile kukaa kwenye maombi sana, aanze kuomba akisikia kwamba bana unaweza ukaenda kwa mganga, unaweza uka nyota yako ikangalishwa and then ukafanya vizuri, ukafanya vitu vikubwa.
Ndio.
Kwa mtu anaweza akaingia ushawishi akaenda huko.
Alright.
Lakini mimi niko kwenye maombi.
Upo wapi kwenye haya? Hapa sawa.
Mimi niko kwenye maombi na kumwamini Mungu katika anointing ya kimungu.
Kwa mtufafanulia.
Wacha wewe.
Yes.
Katika utoaji wako wa wimbo unamsikiza Roho Mtakatifu au unajiamulia tu? Hata kama uko kwenye maombi, unajua kuna ile unasema acha nijitue tu. Namsikiza ndio Roho Mtakatifu, lakini hapa sasa nilipuke tu mwenyewe afu tuone itakuwaje.
Yeah.
Isha kutokeaga hiyo?
Kuna wakati inatokea, lakini kuna ila ukimsikiza Roho Mtakatifu inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kile kitu kitaenda mbali sana, kwa sababu Roho Mtakatifu akikiachilia kitu mwenyewe, yeye ndo anajua jinsi ya kukipeleka na jinsi ya kukifanya kifike mbali. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukasema, kuna wakati mzee ukawa umerekodi wimbo huu, umerekodi wimbo huu kwa sababu unaona nyimbo fulani sasa hivi zinaenda, kwa hiyo na mimi nishawishike niende huku, ukasahau kile kitu ambacho kiko kwa majira ya ndani, unasikia kwamba kwa majira haya achilia wimbo huu, utaenda kuwa baraka kwa watu wengi. Lakini kwa sababu unaona hii beat ya aina fulani sasa hivi zinatembea sana, na mimi huu wimbo ukienda hivi, lakini inakuwa sio katika majira ya Bwana, kinaweza kisiende. Lakini chochote kile ambacho Mungu anakuwa katikati yake lazima kifike mbali, lazima kifanikiwe, lazima kiinuke, na Mungu lazima akitangaze, kwa sababu Mungu anakuwepo katikati ya huo wimbo, au Roho Mtakatifu anakuwepo katikati ya huo wimbo.
Yeah.
Yes.
Ni wewe imepokelewaje mpaka sasa?
I say namshukuru Mungu kiukweli.
Ndio. Mm.
Yaani ndio maana nimemwambia Mungu ni wewe, kwa sababu tangu nimeanza kuachia nyimbo nimerudi.
Mm.